Mwaka huu ni mwaka wa maandalizi. Mungu analiandaa hili taifa kuingia awamu nyingine itakayofanya hili taifa livunje historia duniani. Kwa lugha nyingine, historia ya Tanzania itaenda kutikiswa ulimwengu. Kwa rais atapita kwa kishindo, kwa sababu kuna mambo inatakiwa yafanye makubwa mno. Mwaka huu, jambo la pili, ni mwaka wa wakulima. Ni muhimu sana mkajua, hata ambao hamlimi, Roho Mungu bado ananihimiza, baraka zinapita. Mvua hii siyo ya hasara wala ya kuua watu, ni mvua kwa ajili ya kuwakumbuka watu. Mungu amewakumbuka Watanzania na atalihimiza. Ingawa kuna mvua zitaleta maafa baadhi ya sehemu ikiwemo na taifa la Kenya, lakini Mungu atatusaidia. Tusikilize hili. Mwaka huu, jambo la tatu, ni mwaka wa hukumu. Mungu anaenda kupitisha hukumu, anaenda kupitisha hukumu. Kuna watu ni viongozi na wanapinga shauri lake, wataondoka. Na kuna watu ni viongozi wa siasa, wataondoka kwenye nafasi zake kwa sababu wanapinga shauri la Mungu. Kuna watu ni viongozi wa makanisa, wataondoka kwenye nafasi zao, hata uhai wao. Mwaka wa hukumu, Mungu atawatenga watu wake, wataonekana kwa sura nyingine. Kwa unayemtolea Mungu, mtolee sawa sawa. Mungu atakutenga na umaskini. Hukumu ni kutengwa. Kwa ni mwaka wa kutengwa na mambo ambayo yaliambatana na maisha yako. Ninaona tu watu wanaenda kutengwa na hali ya kuwa single, mtaingia kwenye neema ya ndoa. Ninaona watu wanaenda kutengwa na hali ya kukaa pasipo kazi. Jambo la nne, mwaka huu ni mwaka wa machafuko. Kutakuwa na vikundi vinakuja kuvamia ili kuvuruga uchaguzi. Hivi vikundi vimejipanga tangu muda, lakini mwaka huu vimekusudia kabisa kurudi kwa nguvu. Maana hiyo utakuwa na kama na terrorism, utakuwa kama na ugaidi, na ugaidi utaingia hata Kenya. Naona watu wa Malawi, kuna kitu kinainuka. Mungu awasaidie. Dhoruba mbaya inakuja, dhoruba ya kisiasa. Huu ni mwaka ambao Mungu anaenda kuruhusu machafuko baadhi ya sehemu ili watu warudi na kutubu. Tutaona viongozi wa dini wakigombana. Lakini haya machafuko yanakuja ili watu watubu kwa sababu ya kupoteza mwelekeo. Jambo lingine, huu ni mwaka wa aina gani? Huu ni mwaka ambao watu waliotegemea vitu na watu wanaenda kuyeyuka. Kama ulimtegemea mtu au ulitegemea kitu, unaenda kuyeyuka. Kwa ni mwaka wa kurudi kumtegemea Mungu. Ni mwaka ambao hutaelewa kwa nini fulani amekuacha, lakini atakuacha. Ni mwaka ambao hutaelewa kwa nini mashine imeharibika, kitu kimeharibika. Mungu atashindana na wote wanaotegemea vitu na watu. Tegemeo litarudi kwa Mungu, maana lazima mtegemee.
Mwaka huu ni mwaka wa aina gani? Roho wa Mungu ananena basuru bokofa karia. Ni mwaka ambao safari zote zitakuwa na faida na zitakuwa na hasara. Ni mwaka wa safari, na uona watu wanaenda kila sehemu, hata wa mahali hapa na wengine wanaenda kila sehemu kutafuta maisha na kutafuta vitu, na wengine watatoka. Lakini Bwana anasema ole kwa yeye ambaye hajatolewa akatoka, kwa sababu wapo watu watapata hasara kwa sababu ya safari wanazoziendea. Ni muhimu sana, iwe safari ndogo ya biashara au iwe safari ya mahusiano. Unaenda kuchumbiwa, unaenda kufanya biashara sehemu, muulize Mungu. Ukiwa na nabii kama mimi, nenda kwake kamuulize. Na kama Mungu anaweza kuongea na wewe, muulize kabla hujafanya. Safari zitaleta hasara sana mwaka huu, lakini pia safari zingine zitaleta faida, na wengine wataanza kuona mwanga wa maisha mapya baada ya kusafiri tu. Kwa kuna neema ya safari mwaka huu, kuna neema ya safari. Lakini kwa watumishi wa Mungu, Afrika naiona inaenda kuinuka na watu wapya watakaoonyesha vipawa vya ajabu. Kutakuwa na kilindi cha maajabu kwa watu watakao kumtafuta Mungu. Na waona vijana wadogo wakiinuka na kumshambulia adui. Naona vijiji vinavamiwa na nguvu za Mungu. Naona uamsho, naona moto, naona neema. Lipo jeshi la Bwana limeitana. Uwe tayari kwenda, nenda kanena, tangaza Yesu, nenda kaseme. Naona neema kubwa, naona neema kubwa juu ya kanda ya Ziwa. Kuna mambo ya kichawi, wengine wanafanya uchawi mpaka kutengeneza mvua, wengine wanatengeneza uchawi mpaka wa kuzuia mvua. Wako watu wana uchawi wa kina sana, lakini Mungu analeta uamsho kanda ya Ziwa. Uganga utavurugwa, hali itaharibika ya kiganga, kwa kuwa Mungu ameamuru watu waokolewe. Naiona neema ya madaraja kujengwa, naiona neema ya masoko kujengwa, naiona neema ya shule nyingi kuanza kuinuka kielimu, naiona neema ya watu wengi waliokuwa wabaya kuanza kukamatwa na kuwekwa chini, na watu wazuri watainuliwa. Ukiwa mwenye haki, huu ni mwaka wenye haki kuinuliwa. Neema ya kanda ya Ziwa naiona. Naona neema juu ya kanda ya Ziwa. Naona neema juu ya kanda ya Ziwa. Naona neema juu ya kanda ya Ziwa. Wale watakatifu, you are blessed. Simama katika utakatifu. Simama katika utakatifu. Simama katika utakatifu. Jambo lingine, mwaka wa mashambulizi makali kwa watu waliobeba mambo makubwa. Huu ni mwaka wa mashambulizi makali. So kama Mungu amekupa kuanzisha kitu kikubwa, usiogope majaribu yatakapokuwa mazito mno. Usiogope. Ni mwaka ambao watu watapitishwa kwenye mambo mazito, kwa sababu kabla ya kuingia kwenye baraka zako utakuwa na mapito yasiyo ya kawaida, mapito yasiyoelezeka. Lakini nimeona hawa ni wachungaji wanaoenda kwa waganga, wataanza kutubu na wengine watakuja hata Elojeni hapa. Hawa ni wachungaji wanaovaa nguo nyeupe. Kuna kiongozi wa dini ameipokea fimbo na atawalalua watu duniani, kwa sababu kuna mifumo anaenda kuitokeza ya kuzima uamsho duniani, na hii itatoka Vatican, kwa sababu ndiko naona fimbo mbaya inawapiga watu, inawaka, lakini sio moto wa Bwana huu. Tuombee neema, tuombee neema ya Mungu juu ya watu wanaoteswa kwa ajili ya Yesu, kwa sababu ya kusimamia imani ya kweli. Kuna mfumo unakuja Juu ya Biblia. Mfumo unakuja juu ya Biblia, sio mzuri sana. Ishara ni hii, kuna kiongozi wa Roma atafunika kabla ya huyo kuanza kufanya kazi. Amen. Sasa hivi naona wachawi wanatembea usiku, wanamtafuta mtu amebeba jeneza. Kwa nyinyi watu wa Mungu hapa, ni muhimu kuwa makini na maombi ya usiku. Asante Mungu aliponya yule mtoto alikuwa amepigwa na saimu, lakini kuna mtoto mwingine bado anatafuta. Wamebeba jeneza. Sasa hivi jeneza hili limeongezeka, ni kama kijana wa kiume wa mahali hapa anaweza kufariki. So mkisikia mtu yote wa kiume anaumwa, msaidie arudi kwanza kukaa vizuri na Mungu, alafu muombeeni atapona. Ni immediate sacrifice, ni sacrifice wanayohitaji waifanye kwa haraka. Ombeeni simu, ombeeni simu. Kila mmoja akamate simu. Kama unayo vizuri, kamata simu. Naona mapepo yanaingia kwenye simu tofauti na miaka mingine. Kutakuwa na uharibifu sana wa kazi, mahusiano na nafasi za watu. Kwa mara nyingi wewe unaiombea simu, iombee sasa hivi. Pepo lolote lililokuja kuharibu kazi yako au ndoa yako kwa njia ya simu au masomo yako, hujajijua, ombea simu. Mashambulizi ya teknolojia yatakuwa mazito sana kuanzia mwaka huu, kwa kuwa mapepo yanapita kwenye simu. Amen. Asante kwa kuombea simu. Naona kuna watu wanawasiliana kwa ajili ya uchaguzi, wataanza kupigwa, damu zinavuja. Uchaguzi ulitakiwa uombewe damu. Amen. Damu. Kwa hiyo watu watakuwepo wakitetea kitu ambacho kitawaharibu, watajua wanatetea sawa, lakini kitawaharibu. Damu, damu kwa upinzani. Itafika hatua upinzani wanashindana wao kwa wao, baadaye wataanza kushindana na chama tawala. Damu, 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 damu. Taona watu wanavuja damu. Kwa nini wavuje damu? Kwa ajili ya viti na nafasi za watu, wakati damu ya Yesu ilishamwagika. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Naona neema, neema, neema ya nini? Ya fedha. Hii itapita kwa watu watakaoifanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Dhabihu yako Mimi naona na kusema kinachokuja. Sema haleluya. Lakini tumwombe Mungu. Amen. Tumwombe nini? Tunamwona mwanamke anachinjwa na mume wake. Hebu waombeeni waume zenu hasa ambao hawamjui Mungu na wanaomjua pia. Kuna vitu vinataka kuibuka ambavyo sivyo kwenye mahusiano, kutakuwa na mambo ya ajabu kiroho. Omba.